Toeni zaka.
Zaka.
Wewe uanze kutufundisha kwamba naweza toa zaka muda wangu, ninaongeza sasa.
Hapana.
Katika yale maandiko hakuwa ametaja kwamba nitoe zaka muda, ilikuwa ni vitu, mifugo, na nikasema leteni zaka ndio tuwe na chakula ghalani.
Ehe. Ni vitu, yes. Zaka. Yeah. Sio pesa zote tunatoa.
Pesa pia si vitu.
Zaka, vitu
So ukianza kuniambia ni kama nalala masaa 10 nitoe saa 1 kwa Mungu, kama nafanya nini nitoe si.
Mungu Ndio, Unajicomplicate sana.
Sasa ninaongeza na complicate. Ile aya yenyewe haisemi hivyo.
Haisemi hivyo, yes.
Ile aya tu inasema hivyo, inafaa kubaki pale.
Okay, yes.
Unaona, wapende, mpende adui yako na muombee hivyo.
Ombe adui yako.
Sasa mwingine alianza kusema tunajua hii pombe ni adui yangu na Biblia inasema niipende.
Uishi miaka mingi.
Anakunywa.
Wanani?
Sio nataka kupotea.
Hii wine imesema kwamba inatengeneza tumbo. Wacha nikunywe maanake Yesu alisema nani.
Na ni adui yangu. Si Biblia inasema waombee adui yako.
Ni kweli.
Sasa hii pombe mi huu ni adui yangu.
Ni adui yangu.
Kwa hivyo lazima na waombee adui yako na mpende adui yako.
Adui yako.
Unaona? Kwa hivyo lazima niipende. Kuna sio napotea tu.
Ni kweli kabisa. Sasa shuleni vipi? Wanafunzi uko impressed? Wengi wakimaliza labda form 4 wanaingia katika hii course ama bado ni wachache?
Watu hasa vyuo vikuu vinafundisha, kunakuwa na shahada degree ya kusoma Kiswahili alafu na tafsiri.
Fundisha Na tafsiri
Sasa kuna vyuo kama Moi University, kuna Nairobi University, Nairobi University kuna PhD, St.
University PhD,
Paul's University, kuna hii gani hii nyingine, Africa International University kuna PhD.
University, University, na park.
Park ipo, ingawa Park baadaye sasa wakati sisi tukisoma ulikuwa ule mradi unaendeshwa na ile shirika tulikuwa tukifanyia kazi, SIM International.
Oh, yes.
So tulipokuwa sasa watafsiri wao wamewafundisha wote wakaondoka.
Wakaondoka.
Walipoondoka wakaanza kitu kingine, mfumo mwingine wa kufundisha unaitwa iDelta.
Ideal, oh.
Kwa hivyo unakuja unafunzwa wiki tuseme ni mwezi mmoja, unaenda kufanya kazi, unaenda alafu unarudi.
Na oh.
Lakini wakati ule ilikuwa kila kitu ni hapo.
Kila kitu ni hapo.
Na hata walimu, kulikuwa na walimu wa park na walimu sasa wa lile shirika walikuwa wako pale wanatufundisha.
Yeah. Na namba, kwa hivyo unaweza kusema kwamba hapa wanafunzi wameongezeka. Watu wamekubali.
Sasa hivi Kenya tafsiri inafunzwa, ingawa wazazi wengi wanawavunja moyo watoto wao kwamba utapeleka wapi tafsiri.
Wanafunzi Watoto Pia Yaani nimekufundisha mpaka form 4 unaenda kufanya ni course gani wenzako wanafanya engineering.
So, utapeleka, lakini lugha unafanya engineering, lakini lugha zinaandikwa siku hizi.
Lugha ni nzuri.
Kwa hivyo kuna utafiti unafanywa kwa Kijaluo, unaweza ukawa mtafsiri wa Kijaluo.
Kweli
Utafiti unafanywa katika lugha mbalimbali.
Mbali mbali.
Unaona. Kwa hivyo ni kazi tu nzuri na unapata riziki yako, unaishi vizuri.
Kama nyingine. Oh yes. Kabisa. Na sasa hapa mna tafsiri lugha gani? Hebu labda utuelezee. Za kigeni pia ziko nyingi?
Hapa zote Kifaransa, Kijerumani.
Mna translate hapa?
Tuna mtandao mkubwa.
Kubwa.
Tunapatia kama ni Kijerumani tunaituma kwa Mjerumani mwenyewe.
Ana translate vizuri.
Hata leo kuna tafsiri imekuja leo.
Oh, ya Kijerumani.
Kijana fulani alitaka atafsiriwe ile inaitwaje, living ile result slip ama living certificate.
Oh, yes.
Imesharudi, imetafsiriwa na Mjerumani mwenyewe.
Na Mjerumani.
Nafikiri anataka kwenda German.
Oh. Jamani, kabisa.
Sasa tunafanya Kihispaniola, Kifaransa, Kijerumani, hizi hata Kichek, Polish, Kireno, Kiarabu.
Ehe. Yes. Check. Hey. Kireno.
Watafsiri wetu wa Kiarabu wako Misri, Kichina,
Yes. China.
lugha zote.
Kwa hivyo hata huyu mwanafunzi labda ambao amemaliza form 4 ukiongea naye kama akienda kusoma lugha ya kigeni itakuwa pia ni added advantage, si ndio?
Mi ningependekeza anaweza somea lugha zile ambazo zina Kihispaniola, Kiarabu, Kichina na Kifaransa.
Na market. Kiarabu. Na Kifaransa hizo sasa ndio ziko kwa market sana.
Zile na ukisoma vizuri unaweza hata kwenda ukafanya kazi kwenye huko nje, kwenye ofisi za ubalozi, unaweza kuwa kwenye meli, unaweza kuwa yani zinakufungulia milango.
Huko nje. Kweli. Milango.
Unajua lugha ni mtaji, inakufungulia mlango.
Ni kweli mtaji mlango, sababu ni kama capital umepata ile.
Ni capital, manake kama unajua kuongea Spanish, ukaenda Spain wewe uko tu sawa.
Ni shehe, si ni mtaji huo? Uko mbele.
Unasema tu hola hola, Hola, gracias.
Yes. Hola.
Buenos dias. Unaona?
Na mambo yanakuwa poa.
Ah, vizuri tu.
Kwa wale vijana ambao wanakuona pia mtawali, na wajua vijana wetu huku Kenya mara nyingi mdomo ni hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Pia nataka uongee nao wakiwa wanajitayarisha kwa Christmas.
Kazi zipo. Unajua Biblia inasema hivi, nitabariki kazi ya mikono yako.
Yeah. Ngoma yako.
Kwa hivyo Biblia inaunga mkono sana ubunifu.
Ubunifu, creativity.
Ukishabuni kitu ndio hiyo mikono yako inafanya kazi.
Yeah.
Mungu anakuja anaongezea pale, anakufungulia milango.
Mlango,
Kwa hivyo mi ningesema zile nyakati za kusoma alafu uende kutafuta kazi zinaanza kuisha.
Zimeisha, zimeisha, hata ofisi zimejaa bwana.
Ofisi alafu pia alafu kuna working from home.
Kama watu wana retire na 60 years. Working from home, ambayo ndio nzuri zaidi.
Yeah. Kuna robots zimeingia zinafanya kazi.
Kweli?
Yaani kuna sasa inabidi mtu uanze kubuni kitu.
Buni.
Ubuni kitu na unaweza ukaja tu pale ukaonyesha, ukawa TikTok unaonyesha mapishi ya mahamri.
Buni kitu, Ni kweli. Kweli.
Mtu akawa yuko Jamaica akapika mahamri kwa sababu ameona video yako.
Wengine pia nasikia siku hizi wanapika chapati wanazipandisha ndege. Zinaenda huko.
Ndio hivyo.
Si ni biashara?
Ah, vizuri sana, vizuri sana.
Yes.
Unapandisha ndege zinaenda kule sasa unapata, ah, what is this?
Yeah.
Unaona?
Unaona, Yes.
Unaonyesha kukuna nazi. Watu wako, mimi nilienda Cuba niliona minazi na hawajui hata kugemwa.
Kukuna nazi hawajui.
Unajua ni sisi huku ndo tunagema.
Tunagema
Ile kwamba mnazi unaweza toa pombe hawajui.
Yeah, hawajui nani hizo nazi zinaweza
Sasa unaweza jifunza kugema ukapiga video vizuri ukipanda mnazini ukagema ukipiga. Unaona?
Okay, ni ukweli. Kwa hivyo ile minazi imesimama tu huko.
Unaelimisha dunia.
Haina kazi yoyote.
Umesimama ni madafu tu yanaangushwa chini.
Wakila yale madafu.
Unakula madafu inaishia hivyo.
Hapana.
Sasa unaangalia ni mingi, unaona, hii ni kupanda tu pale ugeme, chemsha ile pombe.
Ni mingi. Wanywe mnazi wao vizuri.
Tena ile si illicit. Ni inatoka tu.
Ni nzuri, mnazi mzuri.